Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi waliopo maeneo haya ambayo tayari mmeshaishi kwa miaka mingi, mmejenga kwa miaka mingi, mmeachiwa mkae katika maeneo hili kwa miaka mingi, tuandae utaratibu wa kuweza kurasimisha makazi yenu. Kwa hiyo mmesubiri kwa miaka mingi. Ombi langu kwenu, ili jambo hili liweze kwenda vizuri, lisije katikati wakaingia vidudu watu wakataka kulichafua, si ndio jamani? Litaharibia na nyinyi. Akatokezea mtu alipotoka huko akasema mimi nyumba yangu hii hapa, anaweza kaharibia dhamira njema ya Amiri Jeshi Mkuu, na pengine sasa yakaja mengine. Sijui nimeeleweka? Kwa naombeni wananchi wa eneo hili muendelee kuvuta subira. Natoa maelekezo kwa Jeshi la Magereza lishirikiane na mamlaka nyingine, ikiwa mamlaka zilizo chini. Najua kuna kamati ya urasimishaji, si ndio? Najua kuna kamati ambazo ziko chini ya mamlaka za serikali kwenye Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi na halmashauri, ni sahihi? Pamoja na viongozi wenu mkiongozwa na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani. Kwa kipindi cha siku 7 zoezi hili likamilike ili tuweze kutoa maamuzi sasa yatakaweza kufanya jambo hili linapatikana ufumbuzi wa kudumu na kuondosha taharuki iliyodumu hapa kwa miaka nenda miaka rudi.
Wananchi hawa kwenye kamati yao walifika wakati wakaazimia kuchanga fedha, kila kaya itoe fedha shilingi 50,000. Na nilivyowauliza nia ilikuwa ni njema, walikuwa wanataka kuweka wakili, na mimi nikawauliza huyo wakili atafanya kazi gani? Maana unapompa instruction wakili lazima ujue matokeo atakayokuletea. Wakaniambia kazi yake itakuwa ni kuandika mabarua serikalini na kuleta majibu. Sasa nikawauliza hivi, wakili akiandika barua akaenda ofisini kwa waziri wa mambo ya ndani, atapata akuta kuna foleni, atapata jambo gani litalomharakisha kuingia pale? Nikawaambia wananchi wote wa jimbo la Ukonga gharama ya wakili walilipia mwezi Oktoba mwaka 2020 kwa kupiga kura kupata diwani Ramadhani Bendera, kwa kupiga kura kwangu mimi kuwa mbunge wao, na kupiga kura ambayo imemfanya Dr. Samia Suluhu Hassan aongoze nchi yetu.
Kwa muda mrefu na kwa wakati wote jeshi hili la magereza limeendelea kuwa na utiifu hasa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri na kwa viongozi wote. Lakini bado tumeendelea kuwa na thamani hata kwa wananchi wa kawaida. Sisi kama chombo cha ulinzi na usalama tunaenda kuyatekeleza kama yatakavyotolewa. Na Mheshimiwa Waziri, hata saa moja jeshi la magereza halipo tayari kukiuka wala kumkiuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.